Sadakta kabisa mtazamaji wa ODTV, na karibu tena, ni wiki nyingine mwanana ambapo tunarejea katika michuano ya English Premier League Matchday 30. Kipindi chako ni Arocho's Corner. Kama kawa ndani ya kipindi niko na wadadisi wanaoelewa masuala haya ya uwekezaji. Upande wa kushoto aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars Dennis Oliech. Des, mambo yanazidi kutamba.
Arocho, Curtis, Liverpool ni coach wangu. Arsenal wananipiga mangumi mangumi mangumi, atupi towel. Curtis, Arsenal wamebeba, nitupie towel. Wananiumiza. Next year pia ni siku, naweza enda hospitali boli ishe. Arsenal wameniweza Curtis, tupa towel.
Ligi inaisha siku ya mwisho.
Kuambatana na Dennis, Arsenal tayari amelitwaa ligi. Katikati mwa uwanja mwanahabari wa michezo Curtis Wakije. Curtis, umekubali Arsenal amechukua ligi?
Ligi itaisha siku ya mwisho. Mechi ya mwisho ndio itaamua. Ukiangalia Arsenali mechi wanazo zinakuja Mzito mzito.
Mzito. Moto.
Man City pia tunaona wanalegeza, lakini ligi itaisha siku ya mwisho.
Naam, mtazamaji, wikendi hii nataka tuangazie jumla ya mechi tano, siku hiyo ya Jumamosi tatu, na vile vile siku ya Jumapili mechi mbili. Tuanze haraka upesi. Mechi ya kwanza Arsenal anapiga dhidi ya Everton baada ya sare dhidi ya Leverkusen. Curtis, tutarejea nini dhidi ya Arsenal?
Everton wamepumzika, Arsenal wametoka vita, wamepambana, wamepata sare Champions League, na Everton kina Ndiaye wako pale. Nafikiri itakuwa rahisi. Mechi yenyewe ndaipa sare 1-1.
Curtis anasema sare.
1-1.
Dennis, katika mechi sita ambazo Arsenal amecheza dhidi ya Everton hajapoteza. Ameshinda mechi 4, amepiga sare 2. Tutarajie nini katika mechi hii?
Tunaomba, tunaomba, tunaomba kama watu wa City. Arsenal wamecheza, wamechoka. Everton wame rest. Kuna Bebeto hapo Everton, striker wao. Tunakuomba atufungie. Mimi hapo Everton 1-0.
Everton 1-0 anasema.
Kufa kama upone 1-0.
Everton 1-0 anasema Dennis Oliech. Tusonge mbele, Chelsea yuko nyumbani dhidi ya Newcastle. Mechi 11. Chelsea ameweza kupata ushindi kati ya 12 anapocheza dhidi ya Newcastle. Curtis, rekodi hii Chelsea ataweza baada ya kulabuliwa katika Champions League katikati ya wiki?
Nafikiri Chelsea wamechanganyikiwa na kocha pia. Hata ukiangalia Champions League zile saba alikuwa anafanya kidogo stability hakuna. Ile kitu walikuwa wanatarajia lete ni kama Chelsea ni kubwa kwake. Na kwa mechi hii tukiangalia Newcastle walivyopambana na Barcelona katika Champions League, hii mechi ingawa hawako nyumbani ndawapatia hii mechi 2-1, alafu kadi lazima kama kawa.
Dennis Oliech, nyumbani Chelsea anapocheza dhidi ya Newcastle hapotezi. Mechi 12 ameshinda 11. Hii mechi ina umuhimu sana kwa Chelsea, hasa top 4.
Curtis, umepea timu gani kichwa?
Newcastle kichwa.
Hapana, hapo Curtis, hapo hatujakubaliana. Hizo timu mbili zote zimetoka Champions League same time, but ukiangalia Chelsea wako home advantage. Chelsea sahii wanafunga bao mingi. Newcastle wamechoka. Barcelona unajua ni timu kubwa, so imewachokesha. Hapo mimi napea Chelsea 2-1 ama Chelsea 3-1.
Chelsea ushindi anasema Dennis Oliech. Mechi ya mwisho ambayo tunaangazia siku hiyo ya Jumamosi ni timu ya West Ham anapopiga dhidi ya Manchester City. Hii pia ni mechi kubwa Dennis kwako. Katika mechi 20 West Ham hajapata ushindi anapocheza dhidi ya Man City. Jamani, sare 2, amepoteza 17. Itakuwaje?
Kati sana niangalia vibaya. City tumechoka. Tumechoka. Tukilose hiyo game, ligi imeenda kwa Arsenal. Naomba Mungu, City mi wacha nipe tu kichwa, sitaki hata mambo mingi. Tukilose yetu imeisha.
Kichwa
City naipe kichwa hata kama tumetoka, najua nini tumechoka. Real walitufunga, City tuende nayo kichwa.
Safari 9. Curtis, huyu West Ham akiwa London afungi Chelsea. Hii ndio itakuwa safari ambayo West Ham anaweza badilisha mkondo.
Nafikiri West Ham mechi mbili zilizopita wameshinda na wameonyesha hamaki tena ya kucheza na kushinda.
Lakini Man City pande yao pia ukiangalia wanakimbizana na ligi, kwa hivyo itakuwa rahisi. Lakini mechi yenyewe ndaipa sare 2-2. Watu wa goal goal watasikia vizuri hapa.
Sijui inakuwaje ushambulizi wa City. Nataka hapo pia kwa ufupi tu. Hatumuoni Haaland ambaye alianza vizuri sana msimu walipokuwa wanalabuliwa na mwana Madrid, hatukumuona Haaland. Dennis?
Guardiola I think amechange system, anatumia wing. Ni Semenyo vile alikuja, I think Haaland aliona ni kama hahitajiki tena. Kulikuwa na rumors anaweza enda Real Madrid. Maybe I think aliona ni kama service yangu hapa ni kama imeisha. So as a player I think ameenda chini. So City sahii wanatumia wing, hawa need Haaland. So I don't think next year Haaland anaweza kuwa hiyo ndo shida. Semenyo alikuja ndio alifanya vizuri, but aliharibu ile system ya Haaland ya kufidiwa. Sasa hiyo wafeed Haaland vile nini wanamfeed.
Curtis, Semenyo, Haaland inakuwaje?
Semenyo alileta nguvu upande wa kushoto, lakini ukiangalia kabla Semenyo aje, ilikuwa Haaland anasimama peke yake.
Thank you.
Kwa hivyo mipira yote ikiekwa inawekwa kwake, lakini saa hizi wanaangalia kando, inapigwa kando kando ndio ikuje kwa Haaland, na Haaland ako na speed, so ikienda kando ikirudi inakuwa ni kama imechelewa, kwa sababu yeye anategemea sana speed yake.
Haaland. Kando.
Akitoka tu amebaki na kipa anaweka ndani, lakini ikienda kwa Semenyo kabla afanye mambo yake, wale madefender washarudi, na kwa tena si mtu wa kupangua, ni mtu wa nyuki, piga bao. So inakuwa ni kama system ya sasa inamchanganya.
Hatimaye siku ya Jumapili mechi mbili ambazo nataka tuangazie. Manchester United yuko nyumbani dhidi ya Villa. Dennis
Asante sana Manchester, wamecheza vizuri. From number 10, number 12 to number 3. Congratulations Manchester. Next year wako Champions League. Aston Villa watarudi na number 5. Chelsea watashinda wakuje number 4. Manchester ni watashinda wabaki number 3, lakini point iongezeke. Manchester na wape 2-1 ama 3-1. Aston Villa sahi the last 5 games lose lose draw. Form yao imeisha. Hawana ile force, hawana ile nini force walianza nayo. Walikuwa na number 2 for long. Sahi wanarudi chini yao kuisha. Tupe Manchester kichwa.
Curtis, huyu Aston Villa ndiye alikuwa na leta upinzani mkubwa kwa mwana United kucheza Champions League msimu ujao. Inakuwaje mechi hii?
Mechi hii nafikiri Aston Villa uchovu pia imewaathiri sana, kwa sababu ligi ndio uende sana ama ufikie hapo juu lazima uwe na ile depth, na first 11 yao wamekaa nayo sana bila kuibadilisha, wanaitwist kidogo lakini inakataa. Alafu mechi yenyewe ni muhimu sana kwa sababu ukiangalia jedwali, namba 3 Man United, namba 4 Aston Villa, wameshikia na point 51 51. Kwa hivyo kila mtu anataka pale Champions League apate nafasi ya mwaka ujao, season ijayo. Kwa hivyo kidogo Aston Villa mechi mbili zilizopita wamepigwa. Hii nayo pia wakikaa vibaya watapigwa, lakini mechi yenyewe itaisha 2-1, Manchester wakiwa washindi.
Mechi ya mwisho Liverpool yuko nyumbani dhidi ya Spurs. Vijana wa Liverpool nyumbani dhidi ya Spurs. Curtis, alafu Dennis unipatie wazo la mwisho.
Hii mechi tutashinda. Hii ndaipa Liverpool. Nafikiri tutashinda 2-1. Kwa maanake vile tulicheza Champions League na Galatasaray tulipata nafasi mingi sana lakini hazikutumika, na tutaenda na hiyo momentum. Ingawa history ilituponza Champions League, manake hatujai kushinda kule Uturuki tukicheza na Galatasaray. Nafikiri hii ni nafasi ya zile nafasi tulipoteza Champions League tuzitumie kwa English Premier League. Kwa hivyo hii mechi itaisha 2-1, Liverpool wakiwa washindi.
Dennis, Liverpool amepoteza mechi moja tu kati ya 31 anapocheza nyumbani dhidi ya Tottenham. Inakuwaje weekend?
Liverpool target yao Europa ama Champions League. So it's a must win. Tottenham nayo wame lose game kama 5. Hapo niko na Curtis leo, niko na yeye. Liverpool watashinda 3-1 ama 2-0.
Na mtazamaji, imekuwa udadisi, uchanganuzi ya Curtis pamoja na Dennis Oliech. Yanayosalia ni wewe kuweza kuwekeza katika mtandao bomba, mtandao mkubwa, mtandao ambao kwa sasa unatamba na kutaratamba kote nchini Kenya, mtandao wa Odibets. Na wakati unapowekeza usije ukasahau kwamba ekeza Kistaarabu, yani bet responsibly, manake OdiBets tunakujali wewe.